Yaani ule mti ulivyokuja kufyatuka pale, spidi ilikuja kupungukia Shamaliwa. Yaani ni ile kitendo cha kufumba na kufumbua. Nimefika Shamaliwa pale nikateremka. Nilipoteremka sasa, nimefika Shamaliwa pale sioni mtu. Ilikuwa ni shamba la miogo. Alafu kwenye lile shamba la miogo sasa, ukiingia mule mule ndani ya shamba, katika ni shamba kubwa, ukiingia ndani ya lile shamba katikati kule kuna sehemu hapajalimwa, kuna uwanja. Lakini ule uwanja unaonekana katika mazingira ya kishirikina. Ina maana wewe mtu tu kawaida ukifika pale mazingira utaona shamba zima lina miogo. Ukifika pale sasa sioni mtu, nikahisi pengine mimi nimewahi sana. Sasa wakati nimeketi nikaanza kusikia, yani nikapata hisia fulani ambazo yani hiyo hali haijawahi kunitokeaga kipindi cha nyuma. Ina maana kumbe uwezo wangu kipindi nakaa kwa Babu Pangoni ulikuja kuongezeka maradufu. Nikaanza kuhisi vitu kama kuna watu wananinyemelea, kuna viumbe vinaninyemelea. Ikabidi nisimame. Niliposimama nikachota, nilikuwa na kimkoba fulani, nikachota unga ambao nilikuwa nimechanganya na dawa zangu, nikanena maneno fulani afu nikaupuliza ule unga. Nilipopuliza ule unga, huwezi amini, kuna wale viumbe wangu ambao niliwatengenezaga kipindi kile, wale ambao niliwatengeneza kama jeshi langu la ulinzi, wale nyoka sita pamoja na wale mbwa wenye miguu miwili, kenge wa miguu miwili, mamijusi mijusi, wale mijusi wasio na mikia, yani viumbe wale wote ndo wamekuja sasa. Baada ya mimi kutoka kule, kumbe walikuwa hawana uwezo wa kunifuata kule nilikokuwa kwa Babu Pangoni. Nilivyorudi huku ndo wakaja sasa, wakajitokeza. Yaani kwanza mimi mwenyewe nilijisikia faraja kwa muda huo. Nikaona na jeshi langu limekuja, hapa lazima nishinde, hapa nitashinda. Basi baada ya pale nikawavuta katikati pale, nikazungumza nao vizuri. Wakati huo sasa mimi kumbe wakati huo mimi nimewahi, muda bado. Nikawaambia inabidi kila mmoja akae sehemu ajifiche. Nikaongea nao, kuna lugha ya kuzungumza nao, sio kuongea nao kama unaongea na binadamu, kuna lugha fulani unaongea nao. Wakawa wamekwenda wamejificha, hawaonekani kama jinsi walivyokuwa wamekuja. Sasa ile wametoweka tu pale kwenda kujificha, mimi nikawa nimerudi nimeketi sehemu. Nilipoketi pale, nilikuwa nimeketi na nyoka wangu wote sita wako pale. Wale nyoka ndio walikuwa walinzi wangu wakuu, wote sita, huku nyoka watatu, huku nyoka watatu, mimi niko katikati, ila hawaonekani, na fimbo yangu ile imeshikilia. Sijakaa sawa, nikaona ungo umekuja, yani ungo kwanza unakuja, ungo umechemka, ungo umewaka moto. Yani huyo mshirikina sio alitoka safari ya wapi, inaonekana alitoka mbali mpaka ndege yake ikachemsha. Sijui alikuja ndo zilikuwa ni taizi zake, na yeye anaonyesha manjonjo hayo. Ungo ukaja unawaka moto, ukashuka mpaka chini, akateremka pale. Ungo unawaka moto, ile hayawaki moto. Afu ule ungo ukapotelea. Kanisogelea mpaka pale, kafika kanisalimia. Kanisalimia pale, akawa amekaa kando. Hatujakaa saa, mwingine kaja na usafiri wa mti kama mimi, kafika pale, kapunguza spidi. Kabla hajatua chini kwanza ameganda ile hewani, akachola pale kama unavyoona bodaboda wa pikipiki hizi wanavyocholaga noli, na akachola kwanza na fungu lake lile, akazunguka hewani pale kwa spidi kama kimbunga, alafu akasimama akateremka, akachukua lungu lake kalishikilia, akafika pale salimia pia na yeye akawa ameketi. Wakaanza kuongezeka sasa, wakafika washirikina wengi, washirikina kibao, yani wengi. Mashindano sasa pale yakaanza. Mashindano yaliyokuwa pale ilikuwa ni kuona ni nani ana ubunifu wa nguvu za kitofauti. Ndio hiki kitu ambacho nilikwambia mara ya kwanza kwamba washirikina kadri siku miaka inavyozidi kwenda, hata huu mwaka tunakuja kuanza 2024, watazaliwa watoto ambao wana ndugu ni washirikina, watarithishwa ushirikina na watakuwa na vitu ambavyo ni vya kitofauti. Yaani wanaendaga washirikina wanaongeza vitu na teknolojia yao inaendaga inakuwa na wao pia, kwa sababu washirikina wapo kila pande.
Mpaka mfumo wa kielimu tu kawaida wapo, mfumo wa kiteknolojia, yani hiyo nitakwambia baadaye, ili ujue washirikina wao wana base na makundi gani hapa duniani, wanaharibu maisha ya watu wapi na wapi hapa duniani. Basi walivyofika wengi sasa pale, watu wakaanza kuonyesha sasa njonjo, ubunifu sasa, kila mtu anaonyesha ubunifu wa nguvu zake alizonazo. Akaanza wa kwanza. Nakumbuka mtu ambaye alinitishaga sana, walinitisha watu kama wanne. Aliingia wa kwanza pale katikati, alisimama pale katikati, akafanya tu kidole chake pap, akawasha moto kwenye kidole hiki cha shahada, akawasha moto pap, moto kabisa ukawaka, moto mwekundu, unaona kidole kinatoa moto. Afu akaweka chini kile kidole, ule moto ukawaka pale chini, akauhamisha kutoka kwenye kidole akauweka chini. Baada ya kuweka chini, akanena maneno fulani, ule moto ukaongezeka ukawa mkali, afu akauzima. Huyo kidogo aliniogopesha, lakini hakunitisha sana kwa sababu moto wake ulikuwa ni mwekundu. Ingekuwa moto ni wa kijani au wa bluu angenitisha sana sana. Washirikina moto wa kijani, moto wa kijani ndio waga moto wenye nguvu ambao inaweza kumuua hata awe mshirikina Concord aje. Ukiwa una uwezo na wewe ni mshirikina ukautoa moto ule wa kijani, umemweza. Basi akaingia mwingine wa pili. Alipoingia wa pili yule naye kwanza akawa amekaa, akakaa akakunja miguu, yani aliketi akakunja miguu hivi, afu akanena maneno fulani, akanyanyuka kutoka chini akaelea juu, afu akamuita mzee mwingine akamwambia njoo nishushe hapa kama unaweza. Sasa kuna mshirikina mmoja ambaye alikuja kunitisha sasa, huyo sasa watatu aliyekuja watatu, mwenzake ameketi ameganda hewani, anamwambia niteremshe, yeye alimpuliza tu yani na mdomo, yani alitoa tu upepo mdomoni akapuliza kama mtu anaopuliza moshi wa sigara. Yule mzee alipulizwa ule upepo wa ule mdomo tu ule jamaa, alitupwa kwenye miogo kule, akaanguka anguka ovyo ovyo kule, akawa ameshindwa. Ubunifu wake ukawa, walishindwa wengi sana, yani pale ambao walinitisha mimi walikuwa ni wanne. Alivyokuja sasa yule wanne alifika pale akasimama, akaangalia sura za watu wote walioko pale, akaanza kubadilisha sura ya mmoja baada ya mwingine, anachukua sura ya mmoja baada ya mwingine, anajibadilisha badilisha. Yaani akikuangalia wewe anachukua sura yako anajibadilisha, akimgeukia mwingine anabadilisha, anafanana na yule anayemwangalia. Yaani kila anayemwangalia anafanana naye, anachukua sura yake. Yule ndo aliyenitetemesha kidogo, nikahisi anaweza hata kaiba na nguvu huyu. Sasa ikawa imefika zamu yangu kwa ajili ya kwenda kuonyesha ubunifu na wengineo ambao walikuwa wamebaki. Mimi nilipofika pale, kwanza kabla ya kuonyesha chochote, kwanza nafsi yaani kwanza nafsi ilisita. Yaani nikawa kama vile sio kwamba nafsi imesita nina mtu namhofia, hapana. Nafsi ilisita kwa uoga, naogopa yani mimi umri wangu nikiangalia na wazee waliokuwa wameonyesha uwezo pale na vijana ambao walikuwa wameonyesha uwezo, ni uwezo wa kutosha. Lakini sasa kitu ambacho binadamu au binadamu huwa anaishi nacho, yani hata awe ni mshirikina awe ni nani, ni ile kwamba adui yako akishaanza kuonyesha kitu, wewe unakuwa umeshagundua madhaifu yako wapi. Kama kuna kitu alikikosea kidogo, unajua jinsi ya kukirekebisha. Kama adui yako unapigana naye kakupiga kwa pigo hili mara ya kwanza, unajua hapa nikirudi mara ya pili nampiga hivi au namzuia hivi. Walikuwa wameshanionyesha tayari uwezo wao, kwa hiyo mimi nilikuwa nina siri zao pale. Kwa hiyo sasa mimi pale nilikuwa ni kuonyesha kitu ambacho wao hawajakionyesha. Mimi nilivyosimama, kwanza kabisa nilinena maneno fulani, nikayeyuka pale pale. Pale pale niliyeyuka, yani nikayeyuka nikamwagika kama maji yamemwaga chini. Nikasambaa kama maji pale pale. Afu akawa nasikia yale maji yanatoa sauti, sauti fulani zinazungumza, sauti zinaongea. Kumbuka mimi pale bado nilikuwa nina nyoka wangu nimekaa nao pale. Waliokuwa wanaona ni baadhi, wale ambao walikuwa na uwezo zaidi ndio walikuwa wanaona. Kwa hiyo baada ya mimi kuyeyuka pale, yale maji sasa pale pale yakaanza kusambaa, yakasambaa, yakasambaa, yakaanza kuwasogelea mpaka miguuni kwao. Yale maji yakaanza kuwa mengi sasa, naongea, yani zile sauti unazosikia ni mimi nanena maneno pale.
Baadaye yale maji nikaongea maneno fulani yakajivuta, nikajivuta, nikajivuta, nikajikusanya sehemu moja kwenye mchanga. Alafu baadaye nikainuka pale chini. Nilivyoinuka, wakasema hamna, arudie, arudie, huyu anatumia triki mbaya, triki yake sio nzuri. Kwanza huyu walioona sasa pale nilipokuwa nimeketi, nilikuwa nimeketi na wale nyoka, wakasema nirudie kwa sababu triki yangu mbaya, natumia uwezo mwingine, nasaidiwa na viumbe. Mimi nikamwambia mimi hakuna viumbe wananisaidia hapa. Mimi uwezo nilionao ninao mimi mwenyewe. Pale pale kabla sijamaliza kuzungumza tu na mimi nikagonga vidole, afu nikanyoosha mikono juu. Uliwaka moto ule wa kijani. Baada ya kuwaka ule moto wa kijani, nikaurusha juu ule moto wa kijani, ukaenda ukaganda kule juu. Ile anga pale juu ikabadilika ikawa kijani. Wadudu wote, ndege wote waliokuwa mazingira yao wamelala kwenye miti wote nikakusanya, nikakusanya, nikakusanya wote, nikawaleta wote hewani, yani wameganda, afu nikawateremsha mpaka chini kwa nguvu tu za mikono yani. Yani nina focus kile kitu ambacho nakifanya kwenye akili yangu naituma, nahitaji nikusanye ndege wote, nikakusanya wote na nikawaleta pale, nikawamwaga chini. Nilivyowamwaga chini, akainuka mzee mmoja. Alivyoinuka yule mzee alikuwa na kijiti fulani. Kile kijiti akakinenea maneno kikabadilika kikawa kisu. Akanisogelea akaniambia, kijana, unaonekana una uwezo wa kitofauti sana. Yaani uwezo wako wewe ni wa kutetemesha watu kama sisi. Sasa ile hali kidogo iliwatengenezea wale wazee ambao walishinda, wale washindi sasa ambao tunakwenda kwenye ngazi ya kimkoa, kwenye ngazi ya kimkoa. Wale wazee baadhi yao niliwatetemesha, waliniwaza sana kwamba tunakuelekea huyu kijana atakuja kutushinda. Lakini mimi nilishinda kwenye mashindano hayo ya kiwilaya. Baadaye tukawa tumesambaa pale, kila mtu akawa amekwenda nakojua, kila mtu amekwenda nakojua. Tumefika sasa, mimi nikaa nimekwenda kwenye kijumba fulani cha moja kati ya washirikina ambao walikuwa ni washirikina wa mkoa wa Mwanza, wa anga ile ya Shibula huko ya huko Buswelu. Akanichukua akaniambia twende nyumbani kwangu. Mimi nikaa nimekwenda nikapumzika kwake. Wengine walikuwa wanajua, wengine walikuwa wanalala juu ya miti, wengine hivyo, yani kila mtu anajua anakoishi, mwingine anaenda kulala kwake, wale wanaishi karibu anakwenda. Basi siku zikaa, hiyo siku ikawa imepita. Kesho yake hainaga mashindano eti yale ya kukaa siku mbili tujipange, no, kwa sababu tunatumia nguvu za giza. Kesho yake mashindano kimkoa, inatakiwa tukutane wapi? Tukapanga sehemu, tunakutania wapi? Mashindano ya kimkoa. Ikabidi tukutane pale pale kwanza. Tulikutana siku hiyo kwanza, wale ambao tulishinda, wale ambao hawajashinda walikuwa hawarudi. Ukishindwa unaenda mazima, haurudi. Wale tulioshinda ikabidi tukutane pale pale Shamaliwa. Tumekutana Shamaliwa pale usiku, tukazungumza we, ikabidi tuelekee sasa moja kwa moja mpaka eneo ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya mashindano ya kimkoa. Tukawa tumekwenda. Tulipofika mazingira yale, huwezi amini, kulikuwa na watu walikuwa pale washirikina ambao walikuwa kwanza, yani ni watu ambao ukiwaona, yani ni washirikina ambao ukiwaona kwa unajua bana, nikwambie kitu, binadamu sisi watu na kitu kimoja. Binadamu hata wewe mshirikina anakuwaga na ule ubinadamu wake, udhaifu wa kibinadamu huwa hauishi. Tulipofika pale, kuna watu nikakuta humu wanaonekana kuanzia kwenye magoti, miguu yao haionekani, wamekaa. Hiyo ni ngazi ya kimkoa. Kumbuka ngazi ya kiwilaya wanashindana washirikina wa wilaya hii na wilaya hii. Mfano labda wilaya ya Nyamagana, wilaya ya Ilemela na wilaya ya Ukerewe, wilaya ya wapi, yani wilaya zile Sengerema ina pia, yani kila wilaya unajua inakuwaga na washirikina wake inakuwepo. Sasa wakaniogopesha kwanza, unaambiwa usijaji kitabu kwa cover la nje, unatakiwa ujue ndani kuna nini, soma yaliyomo kwanza.
Kumbe zile zilikuwa ni njonjo tu, mtu anaonekana eti kuanza kwenye magoti, mwingine anaonekana shingo tu, kichwa hiki anaongea, afu huku mwili uoni, yani kajificha yani. Nikaona hawa wananitisha tu kwa muonekano, lakini hawa wanaonekana hawa uwezo wao hamna kitu. Mimi nilikuwa najikubali kwa sababu nimetoka kwa Babu Pangoni. Babu Pangoni yule mzee alinifundisha vitu vingi sana. Endapo kama ningeendelea kuishi na Babu Pangoni mimi kwa muda mrefu, ndugu mtazamaji, nisikudanganye, pengine ningekuwaga ni mlinzi wa ngome ya Babu Pangoni mimi mpaka leo, ningeishi kwa Babu Pangoni mpaka leo. Lakini nilikuja kugundua baadaye kwamba vitu ambavyo nafanya naenda kinyume na jinsi duniani tunavyotakiwa kuishi. Basi baada ya kufika pale, mashindano yakaanza. Akasimama wa kwanza, akaanza kupuliza, akipuliza anapuliza moto mdomoni, unatoka moto kama wale, kuna viumbe walikuwa kipo zamani walikuwaga wanawaita dinosaur, walikuwaga na wale ambao wanapaa. Akaja mshirikina mwingine akatema, ye mate yake akiyatema, akitemea chuma hivi kinayayuka, ni kama asidi. Akitemea chuma hivi mate yake, kile chuma kinayayuka, lakini sio kila akitema. Kuna namna yeye anajua akinena maneno yake, akitema hivi anatema asidi. Ni mtu huyo. Mshirikina wana nguvu mbalimbali. Basi sasa ilivyokuja kufika zamu yangu, nikawaza leo niwaonyeshe nini hao. Nikawaita washirikina waliopita, wale ambao walionekana wamejitahidi ila walishindwa. Nikawaita wanne. Nikaambia mmoja akae mbele yangu, mwingine akae nyumba yangu, wengine wakae pembezoni. Wakawa wamenizunguka pande zote nne. Alafu nikaambia kila mmoja atumie uwezo wake kunishambulia mimi. Wakajipanga, mwenye fimbo, mwenye mkono anatumia mkono tu, ananena maneno yake, ananitupia kitu, mwenye kusonta kidole. Wakawa wamesimama wote, wakajipanga wote. Sasa mimi nikawa nimetuliza akili yangu pale, nikafunika macho. Sasa nataka nionyeshe kitu cha tofauti. Nikafunika macho. Funika macho, nikafunika macho, kumbe wao wanajipanga. Yaani ile kitendo wanatoa zile skadi, wananirushia ili wanisambaratishe sasa pale katikati. Kuna kauli fulani ilikuja, ile yale maneno mimi sijui niliyatoa wapi, nilizungumza maneno fulani. Alafu nikakunja mkono wangu, nikaa nimeugonga chini. Nilivyopiga chini mkono, ardhi ilitikisika. Ikatikisika ardhi, mazingira yale sasa ikatikisika ile ardhi. Wale washirikina wote waliokuwa wamenirushia zile skadi zao zote zikajikuta zimekwepa, zimeenda juu, afu zikakutana. Zilivyokutana ikatengeneza bomu, yani ilipiga kitu kama radi pale hivi. Na ule mtikisiko sasa niliokuwa nimepiga mimi mkono wangu chini. Walinishangaa washirikina wote waliokuwa pale. Ila kuna mmoja tu alicheka. Wengine wote walinishangaa, ila kuna mmoja alicheka. Alikuwa ni mzee fulani hivi. Yule mzee baada ya kucheka mimi nilimuona. Nikarudi nikawa nimeketi. Nikahisi labda pengine amenichukulia kawaida. Akasimama pale MC, akatangaza MC pale akaongea, walioshinda ni anga hii, ameshinda mtu mmoja, anga ya washirikina labda anga fulani wameshinda wawili, anga fulani wameshinda, kila anga ilikuwa na watu wake. Mfano unaweza kukuta wilaya moja, wilaya ina vijiji, vile vijiji ndo hizo anga, na hizo anga za vijiji zina mitaa, ile mitaa nayo pia ina anga. Ina maana washirikina huwa wapo kila pande na kila sekta, huwezi kuwakimbia. Kila sehemu, mpaka mapolini uende ukajifiche, wapo. Basi baadaye, baada ya kumaliza pale, kunakuwa na sherehe ya kawaida ambayo inafanyika tu, ile watu wanacheza ngoma, moto unawaka pale, zinapigwa zile ngoma za kimila. Yule mzee akanifuata. Alivyonifuata yule mzee akaniambia, kijana, uwezo wako nimeuona. Mwalimu aliyekufundisha hiyo nguvu namfahamu. Nikamwambia unamfahamu? Akaniambia ndio. Unamfahamu? Wewe unamjua huyu alinifundisha? Akaniambia aliyekufundisha kutumia hiyo nguvu ni Babu Pangoni, ni rafiki yangu sana muda mrefu. Yule mzee huwa anakufa na anaishi, yaani anakufa anafufuka, anaendelea kuishi, ila huwa anaishi kwa miaka kadhaa.
Yaani anaishi kwa miaka kadhaa tangu alivyozeeka tu pale. Sasa huwa anakufa na anafufuka, anaendelea kuishi akiwa mzee vile vile, sio kwamba akirudi kuishi anakuwa ni kijana, ni mzee hivyo hivyo maisha yake yote. Sasa nikamuuliza, wewe Babu Pangoni mmefahamiana vipi? Ile babu akanipa story tukiwa pale sasa kwenye uwanja wa mashindano, tushamaliza sasa, washindi tumeshapatikana. Akanambia historia ya Babu Pangoni ni ndefu sana, ambayo yani huwezi ukaja ukaipata kwa mtu yeyote akakupa historia ya ukweli ya Babu Pangoni inayoanzia maisha yake ya utotoni mpaka kufikia uzeeni. Ila kila anayemjua Babu Pangoni anamjua kwa historia ya uzeeni hivyo hivyo. Ila historia ya Babu Pangoni maisha yake ya utotoni hayupo ambaye anajua. Hata yeye Babu Pangoni hawezi kukusimulia, ila tu atakupa labda introduction kwamba na yeye aliwahi kuaga na nguvu fulani, ila baadaye zilikuja zikatoka, akaingiziwa kitu ambacho hajawahi kusema naye ashaingiziwa hicho kitu, na huo uwezo wa kuishi hivyo alipewa na nani. Tukaongea maneno mengi sana, lakini sasa kuna baadhi ya washirikina pembeni wakawa wanazisikia zile story kama vile ni hadithi tu, lakini mimi ni ukweli, nilikuwa kwa Babu Pangoni na Babu Pangoni mimi amenifundisha jinsi ya kutumia nguvu, na nguvu niliyotumia pale ni Babu Pangoni mwenyewe alinifundisha. Yule babu akaniambia kwamba Babu Pangoni ameishi miaka mingi, watu wengi wamemuona Babu Pangoni na huwa anakufa anaendelea kuishi. Utamuona leo na kesho utamuona tena na kesho kutwa utamuona, yani miaka tu miaka. Bas, baada ya kupiga zile story pale, yule babu akaniambia kiukweli, kwa jinsi ninavyokuangalia babu, haya mashindano unakwenda kuwa mshindi. Labda tu ufanye makosa, ila unakwenda kuwa mshindi kama mwalimu wako ni Babu Pangoni. Mimi nimefundishwa na Babu Pangoni, ananipa story. Nimefundishwa na Babu Pangoni jinsi ya kutumia nguvu, na nimedumu na hizo nguvu mpaka leo unavyoniona nimezeeka, ni mzee hivi. Babu Pangoni ni mtu ambaye ana uwezo wa kukufundisha kutumia nguvu, ana uwezo wa kukupa nguvu ya kitu fulani. Umetaka labda kitu chochote kile unachokihitaji, unamuelezea Babu Pangoni, atakupatia na atakufundisha jinsi ya kukitumia na jinsi ya kuishi na binadamu wa kawaida. Hapo ndo nikapata picha kwamba kumbe Babu Pangoni ana uwezo wa kuishi na binadamu wa kawaida. Ndio maana ukimuuliza wewe ni jini anakataa, mchawi anakataa, ni wewe ni shetani anakataa, yani anakataa kila kitu. Anakwambia mimi ni binadamu wa kawaida, ila sema nina uwezo tofauti na wewe. Basi baada ya kuniambia hivi sana nikapata picha. Yule babu akawa ameondoka ameenda kwake, sisi tukawa tumebaki sasa pale. Baada ya kushinda sasa yale mashindano, ikabidi tuondoke tukajipange kwa ajili ya kwenda kushindana ngazi nyingine tena kutoka ngazi ya mkoa. Tukawa tumetoka. Ngazi iliyokuwa inafuata ilikuwa ni ngazi ya kimikoa sasa. Tukawa tuende kimikoa. Kutoka kimikoa tunakwenda kiile kanda sasa. Tunachukua ushindani sasa washirikina wa kanda nzima. Tukawa tumerudi kila mtu alikotoka. Mimi nikawa nimechukua fimbo yangu nimesafiri moja kwa moja mpaka Pangoni kwa babu. Nimefika, babu kanipokea kwa bashasha, kwa shangwe. Akanambia kwanza, babu, huko umekutana na rafiki yangu, amekupa historia yangu kwa ufupi. Nikamwambia ndio, ni ukweli. Alichokwambia ni ukweli, japo sikukwambia ni kwamba bana, mimi historia ya maisha yangu ya zamani kidogo huwezi kuipata sababu ina utata. Yaani ni historia ya Babu Pangoni mimi mwenyewe niliipata, lakini sikuipata kwa undani. Yaani historia ambayo yani ukiisikiliza inakupa picha fulani ambayo kama kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea katika maisha ya binadamu ambavyo binadamu mwenyewe anakujaga kulipata jibu hapo baadaye muda ukiwa umeshakwenda. Mfano, unaweza ukakutana na mtu leo, yule mtu umekutana naye leo, ikapita miaka kadhaa, ukaja ukakutana tena na yule mtu mazingira yale yale, mazingira yale, kwamba huyu mtu nishamuonaga hapa hapa, ila ukahisi labda nishai kuota. Hujai kuota, ushakutana naye, ni ukweli na yeye sio ndoto, ila sema pengine uliyekutana naye mara ya kwanza alikuwa sio yeye, ni mtu mwingine ambaye ana sura kama yake, alafu ukaja kukutana na yeye mtu original, mazingira yale.
Ndio hivyo vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya binadamu pasina wao kujua. Basi baada ya pale, babu akawa amenipatia kitu fulani, kichupa fulani kidogo tu, akaniambia kunywa hii, ukinywa hii inakuongezea wewe ulinzi zaidi, ulinzi maradufu. Ukienda kwenye mashindano hayo ya kanda, lazima ushinde. Kweli baada ya hapo mimi nikaa nimeingia nimepumzika. Kesho yake palivyokucha nikapanda usafiri wangu nikaondoka moja kwa moja, kaenda moja kwa moja mpaka eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya mashindano sasa ya kanda. Mimi hapa nilikuwa ni mzao wa Kishapu Shinyanga. Ina maana sasa washirikina wote wa Shinyanga njoo hii hapo Geita, nilikaa sana washirikina wa Geita, njoo Bariadi, ilete hii Simiyu, si wapi, yani kanda ya ziwa yote wakakusanyika washirikina wote walioshinda sasa kwenye mikoa yao, wakakutana kwenye uwanja sasa wa kanda. Sasa hiyo ndo ilikuwa siku ambayo ukishinda pale unakwenda kwenye mashindano ya kitaifa. Ikitoka mashindano ya kitaifa tunakuja kukutana sasa kwenye mashindano ya kidunia. Sasa pale kwenye mashindano ya kanda kulikuwa na washirikina wakali aisee, sio kawaida. Hapo bado hatujafika kwenye mashindano ya kitaifa na mashindano ya kidunia. Yaani hapo tuko mashindano ya kanda. Sasa unajua kanda ya ziwa ina wachawi. Yaani kanda ya ziwa ina wachawi. Labda nizungumze kwa neno hilo kwa ushirikina, niweze nikawa napunguza ukali wa neno. Yaani kanda ya ziwa ina wachawi ambao ni wachawi walioshindikana. Na ndio maana huku kuna kuaga kanda ya ziwa kuna historia hata za washirikina wakongwe ambao walishawahi kupita. Sasa siku hiyo tuko pale kwenye uwanja bwana. Kitu kilichonishangaza, alikuja bibi, yani ni mbibi, amekuja na mjukuu wake wa kike mdogo, yani binti mdogo tu wa miaka kama 12. Alipofika pale akasema kwamba huyu binti leo ndo anayetufungulia mashindano. Sasa kawaida anayeanza kufungua mashindano huwa sio mkali sana. Ile hicho kitu kilinishangaza. Yule binti aliingia pale akachukua ndoo ya lita 10 akaiweka maji. Alivyoiweka maji akanyoosha mkono wake juu ya ile ndoo akanena maneno fulani, iko wazi, unaona maji. Alivyonena yale maneno, ile ndoo kwenye mkono wa yule binti ulitokea kitu kama mwangaza unamulika kwenye yale maji. Yale maji yalibadilika pale pale yakawa maziwa. Baada ya kubadilika kuwa maziwa, akanena maneno fulani, yale maji yakabadilika tena yakawa damu pale pale. Baada ya kubadilika kuwa damu, akanena tena maneno mengine yule binti mdogo tu, ile damu ikayeyuka ikapotea mule, ikabaki ndoo tupu. Afu akaichukua ndoo akaimimina akaikunja hivi. Afu baadaye ile ndoo akairusha juu. Alivyorusha juu ile ndoo ikapotea, ikapotelea hewani. E bana, kile kitu kilinishtua, nikasema sasa kama binti mdogo anaonyesha kitu kama hiki, mimi nikiingia naonyesha nini? Mimi nilikuwaga nikiingia kwenye swala zima la kuonyesha nguvu pale pale, nikisimama tu katikati pale pale kuna kitu kinaniongoza. Nilikuwa natembelea sana sana hisia za babu. Mimi nahisi babu alikuwa akinisaidia baadhi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa sifahamu, wala yeye alikuwa ananiambia. Sababu nilikuwa nikikaa nje ya duara sina wazo lolote kwamba nikiingia nitafanya hivi, ila nikiingia katikati tu ya duara pale pale wazo linaniingia kwamba nafanya kitu fulani. Basi muda ukawa umekwenda, washirikina wanafika pale, kila mtu anaonyesha njonjo zake, wa kurukaruka, wa kufanyaje, wa kufanyaje, wa kufanyaje. Sasa bwana, kuna mmoja alikuja mbabu, kafika kasimama pale katikati, akaangalia watu wote pale, akazungusha macho kaangalia wote, alafu baadaye akanena maneno fulani. Alikuwa na kitu kama ilizi mkononi, kaiongelesha maneno fulani. Yule babu akageuka pale pale akawa nguruwe pale pale, alijigeuza pale pale akawa nguruwe. Nguruwe akabadilika akawa mbuzi, mbuzi akabadilika akawa fisi, fisi akabadilika akawa simba.
Afu akatoa mungurumo fulani, ngurumo kubwa. Yaani tulishtuka kwanza, japokuwa ni washirikina, na tulishtuka kidogo. Akatoa ngurumo kubwa kama simba mwenye ghadhabu. Afu akabadilika pale pale akarudi umbile. Alivyorudi umbile la binadamu alicheka sana, kwa kuwa aliona watu wameshtuka. Kwa akacheka akaona hapa hivi ameweza, hapa hakuna ambaye atamfuata. Walishinda baadhi, ikafika zamu yangu, na wengine ukishindwa ukienda nyumbani hakuna kurudi. Ikafika zamu yangu. Ikafika zamu yangu. Sasa wakati nimesimama nikawaza kitu fulani kwamba hapa mimi siwaga nina jeshi kabisa, kwa nini nisilionyeshe leo jeshi langu? Nilipofika pale katikati nikawa nimenena maneno fulani. Niliponena yale maneno nikawa nimeliita jeshi langu. Nilikuwa na jeshi la viumbe wengi sana, wadudu, nini nini, mende. Sasa hawajakaa sawa pale, wakaanza kuona mende wanatokea sehemu tofauti tofauti, wanapaa. Wanashangaa mende vipi? Mende wanakuja wanapaa. Wale mende wote walikuja wakanitulia mgongoni kwangu, wote wakatua mgongoni kwangu. Nilichokifanya mimi nililala kifudifudi. Nilivyolala kifudifudi, wale mende nikawaamuru wapae, wakaanza kupiga mabawa. Ni mende ila wakaanza kuninyanyua mimi juu, nikaelea juu juu. Wale mende wamenishikilia, yani wamenishikilia. Sasa imagine mguu wa mende unakushikilia wewe na una mende akipiga mabawa yake anakupaisha juu. Walishangaa ni kwanza wakaangalia mende anapaishwa na mende, ina maana kumbe mende anaweza kasafiria, anaweza katumia ni usafiri mende. Wanashangaa sasa pale, nikaona yeye nishawapiga bao mpaka hapo. Wale mende wakanishusha chini. Walivyonishusha chini nikasimama. Nilivyosimama pale pale nikawaita wale nyoka wangu sita wote, wakaja wale nyoka sita. Walivyokuja wale nyoka sita wakaja na wadudu wengine na mbwa na nini na kila kitu. Yaani walishangaa pale nimeita jeshi limenizunguka lile jeshi. Alafu pale pale nikawaambia ainuke mmoja mshindi aliyetoka hapa. Nikamuita yule mzee ambaye alibadilika kuwa simba, yule alijibadilisha kuwa nguruwe mpaka akaja kuwa simba. Nikamwambia mzee, njoo nishambulie. Yule mzee akasimama. Alivyosimama akanena maneno fulani, akatoa skadi kwenye mkono wake, akairusha ile skadi.